Jana nilisema kuna wanawake waliosumbuka muda mrefu, lazima leo wakabidhiwe haki yao. Sasa muite jina na hati yake, na yule mwanamke aje hapa.
Imakulata Tenga.
Imakulata Tenga.
Imakulata Tenga
Na nataka huyu mama aeleze mwenyewe ilikuwaje mpaka kufika siku ya leo.
anakuja mkuu.
Nilikuwa nikija naambiwa nije leo, nije kesho, nikawa nafuata hivyo hivyo, lakini kufikia leo nina furaha kubwa sana. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutuletea mkuu wa mkoa anayejali matatizo ya wananchi, ambapo jana alifika ofisi za ardhi na kutukuta tuko pale. Alipotuhoji tukajieleza, na mimi mwenyewe nikajieleza jinsi ambavyo nimekuwa nikifuatilia hati kwa muda mrefu. Kwa hiyo kufikia leo ninamshukuru sana, namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kazi nzuri anayoifanya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mungu akubariki, uendelee kufanya kazi yako kama ambavyo unaifanya. Nashukuru sana.
Yako hii hapa. Jana hadi leo haki yako hii ni haki yako. Kwa hiyo na mimi ninakushukuru kwa kumshukuru rais wetu. Asante sana. Haya, wasalimie nyumbani. Haya. Mwingine.
Mimi ni mmoja wa mtu nilikuwa nikifuatilia hati za marehemu mume wangu kwa muda mrefu katika mirathi. Nimekuwa nikikuja mara kwa mara, lakini sasa hivi siishi mkoa wa Mwanza. Ni mtu nayefahamika sana. Mume wangu alikuwa ni mtu maarufu sana hapa, alikuwa ndio zone manager kanda ya Ziwa TBL ndani ya miaka 20. Nilikuwa ni mtu ambaye najaliwa sana nikifika katika halmashauri hii, lakini imefikia ni kama mtu nilikuwa nanyanyapaliwa. Kuna baadhi ya watu nilikuwa nafahamiana nao, lakini ikifika wanipi tena ushirikiano, unakuwa unaambiwa nenda rudi, nenda rudi. Ilikuwa inaniumiza sana. Jana sikuja katika hilo swala, nilikuja katika mahakama kwa ajili ya mambo yangu ya mirathi. Nikasema ni wakati mwafaka pia nikafuatilie hati zangu ambazo za mirathi yangu katika hii halmashauri. Basi nilifika kwa mhusika, akaambia kakae pale nione kama atapata hizo risiti. Basi nilipokuwa nimekaa kwa kutii, nikaona umefika mkuu wa mkoa, nilikuwa sikufahamu. Ukaniuliza, na wewe mama unafanya nini? Nikamwambia nasubiri, nimeambiwa na kiongozi nikae hapa. Nikakueleza shida yangu ninayofuatilia kwa muda mrefu zaidi ya miaka 2, hati zangu. Basi ukatoa amri kwa kiongozi ambaye nilikuelekeza, mpaka leo hii nimeweza kupata hati yangu ndani ya siku moja, ambayo nilikuwa nimelipia madeni yote yaliyokuwa yakidaiwa zaidi ya milioni 2 na lakini 184,000 tu ndio niliokuta deni linalodaiwa. Nikasema kama nilikuwa nadaiwa 184,000 tu, kwa nini kila siku naenda narudi, naenda natoka Dar narudi? Mbona ilikuwa ni kitu tu mimi cha kulipa nikabidhiwa hati yangu. Basi jana niliweza kuclear ile hela kwa wakati ule ule, kwa sababu ni hela ambayo na uwezo wa kulipa, na leo kuweza kukabidhiwa hati ni kitu ambacho nimeona kama ni muujiza. Yaani siku imagine kwamba mtu unaweza kufanyiwa kitu ndani ya siku moja na unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tukumbuke kwamba hii ni kazi, watu wengi wanahangaika, especially sisi wajane. Tunapofiwa tunapoteza hadhi, tunapoteza watu, tunapoteza heshima. Basi mtuangalie, mtukumbuke, hata sio waume zetu walivyokuwepo tulikuwa tunapata hizo heshima, hasa upande wa wajane. Mkuu wa mkoa, hilo naomba uliangalie kwa pande nyingi sana. Wajane tunapata shida kubwa sana, haijalishi umri wetu, lakini ukishafiwa wewe tayari ni mjane, kwa sababu kuna baadhi ya vitu unatakiwa kuvifuatilia vya marehemu mume wako katika sekta nyingi tofauti, mitaani, sehemu unazofanya kazi, hali kama hivi, sehemu nyingi tofauti. Kwa hiyo Katika hotuba yako sijawahi kufanikiwa kusikia wala kukuona tu first, sababu wakuu wa mikoa ni wengi, wanabadilika kila siku, lakini nimeona Mwanza imepata baba. Naomba mjisifu. Wana Mwanza, mmepata baba, sio mkuu wa mkoa. Yaani nilivyomsikiliza mkuu wa mkoa wa Mwanza, natamani nirudi Mwanza. Nimehama Mwanza kwa kuichukia Mwanza kwa mambo mengi, kwenda Dar es Salaam, lakini natamani nirudi kwa sababu ninahisi kama Mwanza nimepata mtu ambaye angekuwa ni mtetezi wa vitu vingi sana nikiwa hapa. Kwa hiyo mimi sina la kusema na kuombea kwa Mwenyezi Mungu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Amina.
Ingekuwa ni kupiga kura, mimi ningepiga kura uendelee kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa muda mrefu sana.
Wajue namna ambavyo wananchi wanavyoumia na mambo ambayo wanayafanya ambayo hayawasaidii duniani wala kesho ahera.
Kwa kweli tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa kuwajibika juu ya wananchi, tuwape huduma na kama jambo
Sasa unaweza pia kama una majukumu mengi, iko ile inaitwa power of attorney. Unaweza ukaenda hapo ukatengeneza power of attorney, alafu ukaisaini ukaileta kwa kamishna wa ardhi kumuauthorize huyu kaka yako hapa, anaweza pia kukabidhiwa, kwa sababu kisheria hilo jambo linaweza kufanyika.
sawa.
Kwa hiyo ukipata muda unaweza kuja, kama hujapata muda unaweza ukafanya power of attorney alafu ukamuidhinisha ndugu yako akaweza kukuchukulia.
Mheshimiwa Mkuu, nashukuru sana, nitamweleza, nitajitahidi nipate muda nije.
Haya, asante sana, wasalimie Ukerewe.
Karibu sana, ubarikiwe sana Mheshimiwa Mkuu.
Amina, amina. Mimi hapa nimefanya demonstration. Haya ndiyo ninayotaka yafanyike kwa watumishi wa ardhi hapa Ilemela na maeneo mengine. Lakini pia kila siku ya Jumanne ninafanya kliniki ya changamoto mbalimbali ofisi ya mkuu wa mkoa, ambapo mwananchi yoyote anaruhusiwa kuja na ninakaa mwenyewe kitini kuanzia saa 3 mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa na changamoto za aina mbalimbali wanaruhusiwa kuja. Lakini sasa nitaanzisha utaratibu baadhi ya Jumanne niondoke kwenye kliniki ya ofisini na kuja kwenye wilaya, makao makuu ya wilaya, ili nipate kuwasogelea karibu wananchi wengi katika maeneo hayo ya wilaya, hususan wilaya hizi ambazo zina changamoto ya kutosha.